Jamani,
Mpela mpela.
Umeona? Sasa kuonyesha mazingira. Au kuonyesha ndani, kuonyesha na nje.
Ni pazuri.
Umeona? Yaani hapa ni kujimwaya. Yaani pana usaidi fulani, unaona hapa? Huko ndio wapi?
Jamani, vyoo viwili.
Sasa ukija hapa hivi vyumba kuanzia huku kile hivi ya ndugu zangu. Hiki chumba cha Jonas, kile cha Edwin. Jonas anaishi hapa Dar es Salaam. Anahangaika na mambo ya ufugaji wa kuku, anaitwa Charity Kuku. Umeshaipata? Anahangaika. Kingine ni kile cha Edwin. Edwin huyo ni mwalimu, yuko Dodoma. Umenipata? Tayari na mke wake na mji wake. Nimewapa hivyo vyumba.
Kwa hiyo ina maana wewe unaishi na ndugu zako hapa hapa?
Hapana, wao wanaishi Dodoma. Huyu anaishi Dodoma, huyu anaishi Dar es Salaam. Tayari wana majukumu yao.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja Aisha. Wanasema usipoangalia kwa maneno hata picha unaona. Kwanza nimebadilika sana. Niangalia kuanzia chini mpaka juu. Maisha yangu yamekuwa ya shida. Ile nyumba ambayo sisi tulikuwa tunaishi pale hapakuwa kwetu, palikuwa kwa mjomba. Kwa hiyo zile kitonga kitonga ambazo tulikuwa tunapiga, mara leo nimepiga 50, 100, ukiomba shida yako kitu ambacho naona kama kilikuwa kiko sawa kwa upande wako hakiko sawa, ulivyokuwa naomba 20,000 na kutumia hiyo hiyo 20. Ukiniomba 2,000 na kutumia 10,000. Ukiniomba hela ya vocha, umeniomba vocha ya 500 na kutumia 50. Hapo nikiweka na sifa za kabila ndio hizo zilizokuwa zinaniponza.
Mimi naitwa baba wa wajane, yani mfano baba wa faraja.
Yaani mimi nakushukuru sana kwa sababu sikutegemea mimi katika maisha yangu nitakuja kuipata furaha kama hii. Kwa sababu machozi yangu yote umeyafuta wewe.
Sasa mji ni wa kwako. Jimwae, chukua wawili, mtafute mtafute, mtoto akamtafuta mtoto, maisha mengine akaendelea. Huku ni jikoni. Hapa ni jikoni, hapa tafuta cha kufanya. Sasa mama, mimi natoka. Nenda kuhangaika hangaika mazingira mengine, wewe hangaika na familia yako, tuangalie maisha mengine. Jimwae.
Umenielewa? Lakini sasa hivi maisha yamebadilika. Sasa hivi nimekuwa mtu wa kutangatanga, mara niko huku, mara niko huku, mara niko huku. Hapa kwenyewe ninavyokuambia, sielewi hata naenda wapi. Lakini sehemu ambayo nitatulia nitakwambia tutakuwa tunaonana. Tutarudi kama zamani. Kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa?
Mimi unanikera bwana.
Sasa nakukera kwenye lipi wakati ndio ukweli ambao nataka huo ndio ukweli ambao nimekwambia, au unataka ukweli gani ambao mimi nikwambie uweze kunielewa?
Haya, sasa hivi ulisema kwa mjomba wako, sasa hivi unakaa wapi?
Sasa hivi niko kama yaya. Ile nyimbo kama unajua, yaya unaishi wapi? Unapoishi hapajulikani. Oh yaya eh. Oh yaya.
Unaona unaelekea maigizo.
Sasa maigizo gani wakati nakwambia ukweli? Sasa hivi sieleweki, yani nipo nipo tu.
Mimi nitaamini vipi?
Sasa utaamini vipi? Haya, amini basi kupitia mavazi yangu niliyoyavaa.
So umenivalia tu hiyo mavazi yako.
Kwa hiyo mimi unaona naigiza? Maisha yanabadilika, kubadilika kwa maisha ni muda wowote ule. Yamebadilika maisha kwa upande wangu, siko sawa. Sasa jambo liko hivyo, lakini jambo jingine mimi nimekumisi. Nimekumisi.
Sasa baadaye mama.
Unatoka eh?
Natoka eh.
Basi ngoja na mimi nipike pike.
Bibi nimekaa kai.
Unajua umependeza sana.
Kweli eh? Unajua kwa vile vitu na watu wanasema mwanaume inampendeza kama atapata mwenza. Umeelewa? Lakini mimi nilikuwa nikivaa nimevaa hata nikivaa gunia kuna kuniambia Karo umependeza umefanya, lakini kwa kuwa wewe umenisifia basi.
Jamani, Mungu.
Jamani, huku kwetu huku mambo pambe, huku kwetu huku mambo pambe, mtaani kwetu huku mambo pambe.
Mpela mpela, mpela mpela, mpela mpela, mpela mpela, mpela mpela, mpela mpela.
Eh? Eh?
Habari yako kwanza?
Si habari yangu njema, ingawa sio njema sana, naona mabadiliko ni makubwa, simu zangu kuokota, si kwenye message yako unazipata, ukaniambia mimi mzee, hivi na hivi nikaona.
Basi tena tuachane nayo. Unapenda kulalamika wewe.
Sio kulalamika, unajua jinsi gani nilikuwa nakupenda na katika mtu ambaye umechangia kunifilisi ni na wewe ni mmoja wapo.
Karokola mpenzi wangu, unajua hapa nimekutia nini? Nimekuja kuomba msamaha.
We! Unajua wewe shida yako ushagundua moyo wangu unataka nini. Kwa hiyo ukinimisi ukiona hili baba hili taira taira niliite nilizogozogoe unaanza kuniambia vitu vingi namna hiyo. Nisikize kwambie mamangu. Kikubwa sasa hivi wewe utakuwa bi mdogo na ile bi mkubwa. Ila sasa sitataka nimwambie wewe kama wewe ni bi mdogo. Nitakufanya kama binti yangu ambaye ni yeye nimekusaidia huku, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, ni nani naishi na wewe. Kwa hiyo tukiwa pamoja mimi na wewe unamuita shangazi. Akitoka unaniita baby. Kwa hiyo wewe ni jinsi gani ya kubalance mambo? Lengo langu ni nini? Yule hata kama muda mrefu nampa talaka.
Nimefurahi.
Hapo eh?
Hapo sawa.
Kwa sababu ningekuwa sijamwahidi na yule ana matatizo kafika wewe nikambeba yuko kwangu. Kwa hiyo kikubwa njoo tuishi kiakili.
He, we Balkisi.
Mama.
Vipi tena nayo mabegi unaenda wapi?
Niende wapi mama yangu? Yaani hapa ninavyokuambia, mtoto wako nimeshaachika. Tena nikisema nimeachika namaanisha talaka hizo. Talaka tatu. Hivi hapa nimetoka huko nilipotoka, nimefika mpaka pale kwa mjomba kuja kuangalia. Sija kukuta. Mama nahangaika mimi, utasema mgeni.
Balkisi. Sasa umemkosea nini mumeo mwanangu mpaka anakukuta mambo kama haya? Unajua mamako niko kwenye matatizo. Shida zangu zote mwanangu huwa sikufichi. Na kuelezea kila kitu. Na wewe unaenda kuyabananga tena huko kwa mumeo. Unataka kuniweka kwenye kundi gani mwanangu? Hebu angalia matatizo yanayotukuta hapa. Na wewe unaenda tena kuyavaa mengine. Niambie umefanya nini?
Mama, mimi sijamfanya chochote. Yule mwanaume ana hila tena kuanzia yeye mpaka familia yake. Mimi nifanyaje sasa?
Mungu wangu jamani Balkisi.
Sawa.
Lakini mwenzio nina mashaka.
Yapi tena?
Tusije tukaanza kulogana.
Kurogana wewe na nani?
Mimi unifanye bi mdogo ile bi mkubwa, mimi nitaweza?
Kwa unaloga, unafikiri mimi nakuroga kama nimroga bwana wako? Au unasema nani?
Mimi mwenzangu nina mashaka. Kwa nini usinipangie?
Wapi? Wewe nimekupangia ile katoka yale yale mna masimu unanipa mipaka kama yani mimi unajua nyinyi wakina dada nyinyi hamuelewaki. Kuna mbaba anakupangia afu unampa muda akuje. Yeye kapanga kodi yake, chumba chake, furniture zote za kwake, sweet TV kila chochote kiko cha ndani, lakini bado mnatoka masaa. Wewe si nishakupangiaga, unanipa muda akuja.
Lakini mimi si nimekwambia huyo alikuwa ananitia jeuri, sasa hivi ana mbele wala nyuma.
Hapana, safari sirudi huko. Ni bora uje pale tutafute mchakato ule ambao nimemsaidia bibi mkubwa, nimpe talaka tuishi kama shangazi na dada hatajua. Hata nikimfukuza hatajua kama ni mapenzi. Kwanza hawezi kuroga. Labda hawezi kujua. Nikiwa naye unamheshimu kama shangazi. Akitoka namna gani? Sasa atakuroga wapi? Ndio tukae.
Basi haina shida mpenzi wangu. Kwa kuwa ushanisamehe, haina shida, nimefurahi. Kwa hiyo subiri niende zangu gengeni. Baadaye nitakucheka.
Afanya hivyo, pata maamuzi sahihi, sawa?
Haya.
Wewe ndio utakuwa ni mkorofi wewe.
Mama, mimi sijamfanya kitu kweli tena, mimi sijamfanya kitu chochote, ameamua mwenyewe. Sasa mama, mimi nimfanyaje? Nibebe tu kama mwanao.
Mungu jamani, mimi japokuwa tembo ashindwe na mkonga wake, lakini mimi utanishinda. Mimi si tembo, mi binadamu.
Mama, mtoto akinyea kiganja ukikati unakiosha.
Mungu anajua kuniumbua mimi. Mungu anajua kunieleleza. Haya. Pale msikitini pale nyumba ya 4. Ukifika tu msikitini nyumba ya kwanza ya 4, ulizia kwa mzee Karokola.
Laiti maamuzi haya ungekuwa umeamua kipindi kile mimi huko na mimi na kuelekeza 1 2 3 4 5. Wewe ukashindwa kunielewa. Mimi kwenye hadi niko vizuri sana. Unajua nikwambie kitu kimoja. Najijua mimi na kasoro gani. Mungu hawezi kunyima vyote.
Nalijua
Mungu akunyime uwensa, akunyime hela, akunyime kimo, akunyime busara, akunyime hekima. Huyo sio Mungu mimi namfahamu mimi. Mimi kuna vitu fulani alininyima ambavyo vilikuwa tofauti na wewe mwenzako. Na ndio maana mimi kila unapokuwa unalia unakoa tu nataka kitu fulani, mimi natekeleza kwa wakati.
hilo, nalijua mpenzi wangu.
Nikaa najua kwamba mwenzangu yule aliyokuwa naye hatachemka. Unajua nyinyi mnapenda vijana maisha mwale si nini? Wanapenda kulelewa, sio watu wa matumizi, sio watu wa kutafuta. Sio maneno ya Kwa hiyo wewe ni uni, wewe ulijichelewesha wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Kama umesema wewe.
Isha. Yaani wewe umetoka kule umekuja kukaa na hii takataka.
Takataka nani?
Kwani unaniambia sina hela, unaleta vitu vya kijinga kijinga ambavyo havina maana.
Wewe unamjua? Sio ujinga hapo. Wewe unamjua?
Sikilize, ngoja wewe mzee, naomba tuheshimiane, umenielewa?
Oya. Ngoja nimuulize.
Nitakukanda.
Ngoja nimuulize, unamjua?
Mimi simjui huyu.
Wewe unijui mimi?
Sasa wewe unampiga nini?
Wewe. Wewe huyo unamsikilize.
Wewe, yaani wewe mbali.
Njoo Aisha.
Wewe.
Nikikukamata nitakuonyesha hii dunia iko vipi.
Wewe. Wapi? Usiende mbali.
Sio wewe binti unasemaje?
Wewe ulikuwa unamfahamu?
Wewe unamjua yule? Mjinga mpumbavu mmoja. Ningekukanda leo huko mkeo angeenda kukukanda na maji ya moto. Wewe unanichukuliaje? Mzee hiji imeenda unachukua watoto wadogo. Akili matope. Alafu wewe mzee wewe.
Shoga yangu nistiri. Yaani hapa usiponistiri wewe, sina tofauti na aliyevuliwa nguo. Naumbuka, nazalilika. Mwanangu kaja na talaka hizo, ya kwake, ya kwangu na ya marehemu, tumpelekee kaburini babake.
Na ya babake.
Tufanyeje? Nikaona hapa sina pa kukimbilia zaidi ya udugu wangu.
Bibi wewe vipi? Hujaacha tu mambo yako? Mbona mbio mbio kama hivyo vipi?
We vipi? Ndoa imekushinda huko unaanza kufanya mambo yangu mimi we vipi? Hii?
Alokuambia mimi ndoa imenishinda nani?
Hii?
Alokuambia wewe mimi ndoa imenishinda nani? Bibi, kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui nimekuja likizo tu, sijui unaelewa.
Hapo kwa ngoja nicheke tu bibi, mimi usichojua mimi sijui nimekuja likizo sijui nini. Hii una haya. Umekuja likizo wapi na katumeachika si useme?
Hey, bibi alokuambia kakudanganya. Sijui unaelewa, uliza vizuri upate kuhadisiwa vizuri. Na kama una kumuuliza, mimi mwenyewe niko hapa.
Ndugu yangu, naomba nisaidie, hata sebleni hapa atalala. Pale namweka wapi? Kama unavyojua mimi mwenyewe nimestiriwa. Bwana Karokola yule baba watu kweli, simsemei mabaya. Kanichukua ananilea vizuri. Si unaona sasa hivi hadi mawaksi haya japo feki lakini navaa. Ananilea vizuri lakini nashindwa kumpa mzigo yule baba hata
Hebu subiri kwanza. Udugu, kwa unajisahaulisha? Mimi mwenyewe nyumba msaada. Wewe unajisahaulisha shoga yangu. Wataka tutumiliwe hapa siku na mchana kweupe.
Sasa unafanya siri. Ukaona mimi na faidi. Eti oh mimi naolewa ukajua ndoa mchezo. Haya kiko wapi? Na mabegi yako nginja nginja.
Eti na mabegi yako nginja nginja. Kwanza bibi tafadhali. Sijui unaelewa?
Hey.
Niliambiwa wapo, sikuambiwa yupo. Kwa hiyo hata kama yeye akiniacha hainisumbui.
Hey. Ah, karibu shogangu kwenye chama cha masingo. Hey.
Alokuambia mimi nitakaa single nani?
Halo.
Alokuambia mimi nitakaa single nani? Sina huo muda kukaa single. Akiniacha yeye napata mwingine. Mbona amejipanga foleni?
Hey. Halo, shogangu pole. Hey. Ukajua ndoa lele mama.
Pole nikupe wewe, unaipita kukimbizana ovyo shoga yangu.
Hey, pole kwako wewe, nenda huko.
Lo.
Alafu wewe umechezea maisha. Unakaaje kwa mjomba wako kila siku? Wewe huna Ijumaa, huna Alhamisi bibi, huna Jumapili. Kutunza wewe, mtunza makabati wewe, mtunza ni wewe umeshindwa kuweka nani vijihela ukajenga hata chumba kimoja. Mtu una watoto, mtoto mwizi, mtoto malaya, si mtoto mdomo mdomo mdomo.
Hapo kwanza nicheke. Hapo kwanza nikucheke. Kwanza ninakucheka kwa dharau kabla sijakupa huo uenda wazimu wako. Eti oh mimi sijui nini mtoto sijui kitu gani. Hivi wewe umeshajizima data eh? Umejisahau? Uliyeniambia hii nyumba ya kwako. Ulioniambia sijui umecheza biko umepata hela umenunua hii nyumba. Leo unasema umestiriwa, umestiriwa kivipi? Wewe ndio mnafiki mbea mstaarabu ambao unaning'onga mimi kisogo. Umeniambia hii nyumba ni ya kwako kila kitu.
Bibi usinizalilishe.
Toka nyumbani kwangu.
Ndio mwanzo wa uchizi. Hivi unavyoenda unaongea ongea peke yako hivi ndio unachizika. Wenzio wanaanzaga hivyo hivyo. Mara anaongea nakuta, mara kaona nyasi kaipiga teke hivyo hivyo. Familia ngumu.
Tena ngumu haswa kakaangu. Yaani hapa mume wangu.
Mumeo yupo?
Yaani hapa ninavyokuambia kaka, mdogo wako unavyoniona nimeachika.
Umeachika? Umeachika?
Nimeachika ndio.
Umeachika na nini sasa?
Ameniacha mume wangu talaka tatu.
Shida nini?
Sijui kaamua mwenyewe.
Sio sijui shida naijua. Ujue dada zangu nyie mna mdomo. Yule kijana wa watu ni mstaarabu. Kijana anakuendo, anakupa matumizi yote. Haya, katoka huko kakuzalisha kitoto kidogo cheupe, kakutolea mbegu nzuri. Mdomo umeanza kukuponza. Haya, kingine ni nini? Haya, rudi kwa mme wako.
Sasa narudi vipi na wakati kaniacha talaka tatu?
Kakupa talaka tatu.
Ndio.
Ya ndugu kaiweka.
Zote kaeka. Ndio maana nipo huku.
Kwa hiyo siwezi kwenda kuongea naye kukutetea.
Uwezi.
Au umemchoka? Hujamchoka?
Bwana kaka na wewe.
Haya, safari ya wapi sasa?
Yaani hapa kaka nikwambie, mama aliniagiza huko.
Ndiyo.
Wakati naenda huko nimekutana na mtu mmoja mpuuzi, mshamba mmoja tu. Yaani mpaka safari yangu ameitia nuksi.
Kafanyeje tena? Ni nani tumfate?
Kanitibua mshamba mmoja hivi.
Ni nani tumfate? Sasa na mimi sister, unajua mimi nilikuwa najizungusha zungusha hapa. Mimi kule kodi imekata. Umenielewa? Hapa kwenye kwa sasa alipokuwa anaishi bi mkubwa mimi nilikuwa sipajui. Kwa sasa wewe kama unaelekea huko, mimi naomba tuongozane tukabanane pale pale.
Mimi anapokaa mama napajua. Tena nilikutana naye asubuhi, maana nilienda kwa mjomba pale, nimehangaika nimewatafuta sijawaona. Asubuhi nimekutana naye kanielekeza anapokaa. Kama na wewe maisha yamekushinda, tuongozane.
Sawa, anaishi na nani pale?
Kasema kuna mbaba mmoja hivi.
Kuna mbaba. Basi shughuli imeisha, tushapata wa kutulisha, tuondoke. Alafu mbona umeisha hivi? Ulikuwa unakula nini? Mama shikamoo.
Mungu wangu jamani.
Kumekucha.
Hivi mama huku uliingia?
Shikamoo mama.
Maraba.
Za kwako. Alafu sasa we mama, hivi kwa nini unakimbia kizazi chako? Wewe umetuzaa ili iweje? Maana umehama kule alafu hujatuambia.
Wa usinichanganye akili, usinitibue kabisa.
Mama, sio asikuchanganye akili. Mimi mwenyewe nimekuja hapa sijakuta mtu. Kwa hiyo sijui kama chumba ndo hiki, ndo hiki, ndo hiki. Mizigo yangu nimeiweka humo.
Kwa hiyo unatakaje? Kwa hiyo mimi ndo mnichanganye akili. Hivi unajitambua kweli wewe? Maisha yamekushinda kulikotoka. Haya hapo utayaweza?
Sasa umekuta wenyewe.
KAMUGISHA na kujua vizuri ulivyo.
Unanijua?
Sio kusema umebadilika.
Kubadilika mimi nimebadilika kwa sababu kutoka kwenye ugali kula ugali kilo 1.5 hadi kilo 1, ujue kuna mabadiliko makubwa. Lakini jambo jingine mama, mimi binafsi kule kodi imenishinda. Umenielewa? Kwa hiyo nimekuja tu banane hapa hapa ndo nimefika.
Hivi unajitambua kweli wewe? Umeona anayoongea kakako, akili hamna. Ah, wewe na wewe katoe mabegi yako kule peleka ndani.
Anazo mama.
Kumbe nao alikuja na mabegi kabisa.
Mizigo yangu.
Hivi wewe kilichokuleta hapa kitu gani?
Sasa kilichonileta hapa kitu gani? Mimi huko mambo yamekuwa magumu mamangu.
KAMUGISHA, nilikuwa nakuona kama una akili timamu, kumbe na wewe ni hamna kitu, zero kama dadako alivyo.
Sasa mimi kwenye maisha utaniona sina akili mama. Sijaja duniani kuteseka.
Pambana na mwanao huyo, maisha yamemshinda kaja hapa.
Wewe peleka mabegi ndani mwanangu, usinichanganye akili saizi na wewe.
Yaani mimi nitateseka wewe ukifa, lakini kama bado upo ni mimi na wewe. Baba unayempata huyo ndo baba yangu.
Na utaondoka kwenye huu mji. Na kujua tabia zako KAMUGISHA, afu sidhani kama wewe umejirekebisha.
Sasa na tabia gani? Ugali siri hata kilo 2, haya naishia kilo 1, haya nitamaliza huo ugali huu.
Subiri kwanza, unataka mimi ndo nikulee?
Sasa ina maana wewe si umeolewa na mwanaume hapa unaishi peke yako?
Badala ya wewe kulia.
Mama usitake nikuvunjie heshima nionekane sina adabu. Wewe hapa si umeolewa na mwanaume, mwanaume si yupo mtafutaji.
Mungu jamani, watu wanazaa watoto wa kuwasaidia.
Yaani hiyo ngoja ngoja.
Mimi nimezaa takataka.
Huyo mwanaume kama kapenda boga, apende na ua lake, au kama kapenda ua, apende na boga lake.
Hapa. Yaani acha.
Alafu mbona mnakula majani?
Wewe unayo.
Mnakula majani. Huyu mzee gani huyu alokuchukua?
Utatoka kwenye mji wangu nakwambia.
Ah basi yaishi.
Jamani, viatu tena hii. Watu wana nani?
Mume wangu. Ngoja kwanza tuongee.
So, kuna kitu?
Njoo tuongee.
Basi kwa leo.
Sasa mume wangu, leo kuna ugeni.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ugeni huu ushafika na wanangu wapo ndani.
Wanao?
Si unakumbuka nilikwambiaga kuwa na watoto?
Kwa hiyo wanao kwangu.
Ndiyo, wamekuja. Mwanangu yule wa kike kapata matatizo kwa mumewe, ameachika sasa hana pa kwenda.
Akaona kuliko aanze kuhangaika mtaani. Unajua wanawake huwa wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo yeye akajipa maarifa ya kuona ni bora niende kwa mama nikapate hifadhi, apate kujistiri kuliko hangaike mtaani, anaweza akamkuta mabaya. Ndio amekuja hapa ili tuweze kuishi kwa pamoja.
Kwa hiyo tunaishi naye hapa ndani.
Ndio maana nimekufikishia hizi taarifa mme wangu.
Sio mbaya. Huyo ni mtoto wa kike na matatizo yapo, na kama kakwazana na mwenzake hata siku mbili tatu hizi ambazo hataelewana na mwenzake atarudiana naye, maisha mengine ataenda. Hiyo sio shida.
Na pia yupo na kaka yake.
Kakake. Kakake naye kaachika.
Hapana. Kakake alikuwa anakaa huko na wenzie.
Sasa kakake anatafuta nini hapa?
Yule alikuwa anafanya biashara. Huwa anafanya biashara ndogo ndogo, anauza scraper hizi.
Ana umri gani?
Ana miaka 30.
30? Sasa 30 jamani, huyu si mzee mzima wala ana mji wake lazima ana kwake na maisha yake. Eh? Haya hapa kaja kutafuta nini? Kaja kutafuta anakaa hapa.
Yaani mme wangu, na kwanza naomba uniwie radhi. Najua nitakuwa nimekukosea, lakini sikutegemea kweli linaweza likajitokeza. Alikuwa anafanya biashara lakini amekuta mambo yameenda sivyo alivyopanga yeye. Akaona sina kimbilio lolote zaidi ya kuja kwa mama. Kwa naomba ulipokee.
Basi. Pamela, basi tutapambana kwa sababu tutakiwa simbi hakuna kati ya watoto walionitajia wote hakuna anayembeba mgongoni. Kikubwa ni kulala na kuamka na maisha mengine yaendelee. Tutakachokipata ndio tunakula maisha, ondoa shaka.
Nashukuru sana jamani,
Umeniambia neno moja limenikaa kichwani kwamba ukipenda boga basi.
penda na ua lake.
Kikubwa sasa. Nasikia? Sio baya. Nitatambua nijue tu niambie chumba gani cha kukaa, niwatambue na nielewe shughuli zangu. Ni
Balkisi. Njoo mwanangu.
Ndo huyu. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba mzima. Za huko.
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Ulisema yupo na kakake?
Yupo na kaka yake.
Baba si baraka. Karibu bwana, mimi ndo baba yenu. Maisha mengine. Kakake yuko?
KAMUGISHA.
Na.
Njoo baba.
Nani tena kuna nini?
Njoo.
Nini tena mama? Ndio tunataka tunane mzee wetu.
Na ndo mwanao?
Ndo huyu kijana wangu.
Huyu.
Huyu ndo mzee. Huyu ndo mzee ambao umesema tulia. Huyu ndo mzee ulikuwa unasema
Yaani unamleta aishi kwangu huyu.
huyu. Kabla hajatoka ngoja huko.
Jamani. Wewe jamani, nini tena? Mungu wangu jamani.
Subiri kwanza ufanye.
Wewe Kamugisha. KAMUGISHA.
Mama unajua wataumizana.
Mungu wangu.
Wanaumizana mama.
Wewe Kamugisha, KAMUGISHA mwache babako. Wewe KAMUGISHA.
Nachio hilo.
Mungu wangu mwanangu
Mama ita hata majirani wanaumizana.
njoo nisaidie huko wewe na wewe. Jamani nyie mbona Mungu balaa gani hili jamani? Wewe KAMUGISHA mwachie baba yako.
Nyie mnaumizana kwani kuna shida gani?
Hata mama unanikaba.
Mungu wangu mkosi gani huu jamani? Balaa gani tena hili?
Mimi mbona sielewi?
Mmeniletea matatizo tu hapa.
Mama na mimi tena?
Wewe hujaleta matatizo hapa.
Kama nimefanyaje?
Kama wewe na kaka yako yasingetokea yote haya. Ulishindwa kuheshimu ndoa yako. Angalia hili nalo. Lijangili jambazi likubwa linashindwa hata kumheshimu baba. Wewe Mungu wangu nasikia kuzimia. Nimeshakufa mimi jamani. Nimekufa au ni mzima? Ah!
Tawa kihaya yeye amepanda dao, anapenda sifa mta mzima wanamjua, analitikisa jiji zima wakijua. Pamela mama mishe kutwa na sakami ela. Oh, kaisiki naye kicheche wa mtaa. Waite waje waite waje mpela mpela jamani.